Waswahili Ugenini, pata kujua yanayojiri huku ughaibuni ugenini. Changamoto gani Waswahili walioko ugenini wanapitia? Yapo mengi ya kuzungumza kwa Waswahili walioko ugenini. Hichi ni kipindi Waswahili Ugenini. Ungana na mtangazaji wako Khadija Hassan katika Waswahili Ugenini.
Karibu mpenzi msikilizaji ambaye watufuata popote pale ulipo. Kipindi hewani ni Waswahili Ugenini. Leo katika kipindi chetu tutazungumzia ni namna gani sisi Waswahili haswa waishio ugenini tujiandae vipi na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni ibada zipi kubwa tuziweke kipaumbele katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yote haya na mengineyo mengi, ungana nami mwanzo wa kipindi hadi pale nitakapofikia tamati. Mgeni wetu wa leo katika kipindi chetu Waswahili Ugenini ni Shekhe Mustafa Songoro. Kwanza tulitaka kujua alianza shughuli za kidawa kipindi gani na ni changamoto zipi nzito ambazo ameshapitia yeye kama dai. Karibu na ufate mada yetu ambayo ipo mezani ikichambuliwa vyema kwenu na Shekhe Mustafa Songoro. Mimi ni Khadija binti wa Hassan, mzazi wa Mustafa. Shekhe Mustafa Songoro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ukhti Fadila, habari zaidi?
Salama, alhamdulillah.
Siku nyingi sana lakini ninafuata kazi zako, wallahi zinanifurahisha sana, kila zinaponifikia nazirusha kwa wanafunzi wangu wa kike.
Alhamdulillah. Karibu katika kipindi chetu Waswahili Ugenini, Shekhe Mustafa Songoro. Kwanza kabisa mimi nakufahamu kama hivyo, lakini msikilizaji anataka akufahamu umeanza lini shughuli zako za dawa.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah hamdan hamdan wa ashkuruhu subhanahu wa ta'ala shukran shukran wa usalli wa usallimu ala rasulil karim sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona alinichagulia kazi za dini licha ya kwamba ninazifananisha na mtumbwi huko kwenye maji yenye mawimbi makubwa sana. Ni kazi nzito. Nimeanza kazi za dawa au kupanda mimbari mwaka 1991. Zama hizo nilikuwa na umri wa miaka kama 17 hivi. Nilikuwa bado ni mwanafunzi ninasoma Warabuni, lakini zilipotokea vita za Iraq waliamua kutuomba tuamue kubaki na mabomu yakiwa yanapita juu ya mji wa Riyadh au kwenda majumbani, halafu tarudi tena kusoma. Kwa upande wa wanafunzi wa Riyadh na ama wanafunzi wa Kuwait, moja kwa moja wote waliondoka wakapelekwa Jordan, alafu Jordan wakaenda Misri. Baada ya Misri kila mmoja akarudi katika nchi yake. Hivyo mimi nilitembelea ofisi ya Sheikh Ibn Baz, ilikuwa eneo moja linaitwa Uliya, nikamuomba kwamba ningependa niingie katika mambo ya dini. Hivyo basi akafanya mipango aliyokuwa nayo na maombi aliyokuwa nayo mezani, nikapewa nafasi ya kuanza dawa Ngozi, kiasi ambacho ndiyo dawa ambayo kwangu mimi ilikuwa ngumu na kazi zilikuwa ngumu. Kwanza umri wangu ulikuwa ni mdogo sana, halafu nilikabidhiwa wanafunzi wa kike ambao walikuwa si chini ya wanafunzi 20. Miongoni mwao ni Sheikh Zabibu ambaye yuko Sweden ametaharaji Kuwait, na wanafunzi wa kiume walikuwa si chini ya wanafunzi 30. Miongoni mwao ni Shekhe mkuu wa mkoa wa Ngozi, Shekhe Miraji, Allah awahifadhi wote. Kwa hiyo hao walikuwa wapo chini yangu. Hivyo nilivyoona kwamba kuna ugumu na uzito wa kazi, nilimchukua Shekh Abdul Jabbar hafidhahullahu wa raahu wa atala Allahu umrahu, ili aweze kunisaidia kazi, lakini haikuwa kazi nyepesi kama tunavyoweza kudhania, kwa sababu tulikuwa ni wadogo, halafu na mji wa Ngozi ulikuwa umetawaliwa na vitu vingi vya kibidaa. Tulianza kupambana kwanza kuwasomesha wanafunzi, halafu jambo la pili Pambana na bidaa, na ikawa sisi ndiye marjaia ya watu wa Kayanza. Ni lazima wakiwa na jambo waje kwetu, watu wa Muinga waje kwetu, watu wa Kirundo waje kwetu. Hivyo nilikwenda na kutana na mengi, sintosahau kulizungumzia jambo moja au mawili katika niliyokutana nayo. Ni jambo la kuitwa na watu wa Ndega na Marangara huko Kirundo, na kulikuwa na vuruguvurugu za miaka miwili zilikuwa zimetokea pale. Kwa hiyo mji ulikuwa chini ya polisi, hivyo tulikwenda, lakini mimi nilikuwa nimesahau kitambulisho changu, walining'ang'ania mimi nikabaki. Sheikh Abdul Jabari na Haji Lomea amekuwa ni marehemu, Allah amrehemu, wakaondoka. Kwa hiyo polisi walinipiga usiku kucha wakitaka niseme nilikuwa nimefuata nini, na mimi nilikuwa nimekwenda tu kusomesha dini. Jambo jingine la pili nitaweka mawili kwa pamoja, yale ya sisi kulala kitandani, tumefunga milango, tunajikuta tuko uvunguni au tunajikuta tumevuliwa nguo. Hayo yalitokea Ngozi kwangu mimi na kwa Sheikh Abdul Jabbar, Allah amhifadhi. Na jambo jingine zito sana ni lile la kuwekewa nyoka mkali kwenye msala. Ilikuwa sala ya Isha, wakati ninasimama raka ya tatu yule nyoka akatoka, lakini nilimwomba Mwenyezi Mungu wala sikuweza kuikata sala. Hivyo nilifanya kazi hiyo mpaka mwaka wa 93 niliporudi kumalizia masomo. Hivyo nimeanza kazi mwaka 1991, walillahi alhamdu. Naam.
Alhamdulillah, kwa kweli ni historia nzito sana na Mwenyezi Mungu aweze kuandika yote katika mizani iliyokuwa mikubwa. Lakini hivyo hivyo nimepata kupata historia kwamba pia uliweza kufanya kazi yako ya kidawa nchini Rwanda na uliweza kuwa ni kama vile simba wa mimbar.
Amina rabbi. Naam.
Nikumbushie kidogo hapo.
Naam. Na ukhti alfadila, shekhati wangu, historia ya Kigali kidogo ni ndefu kwa sababu ina wapokezi, na wapokezi wa historia ya Kigali wapo hapo Marekani, kama hapo Washington. Ni mtu maarufu sana katika kulingania dini na ni mmoja kati ya mashekha ambao wamesoma El Azhar hapo Misri. Ninakumbuka nilileta utaratibu wa kutoa mawaidha asubuhi, kwa hiyo nikazungumza kisa cha bwana mmoja, na hiki kisa hata leo kuna mtu yupo Ulaya ameniomba nimpe kisa hicho. Hiki kisa ni cha mtu mmoja Iraq, anaitwa Abu Yazidi. Aliota ndoto kwamba anakwenda kanisani, na yeye ni Muislamu, lakini ndoto ikakaririka mara mbili mara tatu, akasema hapana tena. Inamwambia vaa kabisa nguo za kipadri. Kwa yule bwana alivaa nguo za kipadri akaenda kanisani. Sasa mimi nikapanga yale mauidha ya huyo bwana ambaye aliingia kanisani niyazungumze kwa muda wa mwezi mzima. Hapo ndipo ilipoleta tabu, watu wakawa wanatoka misikiti mbalimbali. Unaona Kigali mji wa milima, wanakuja msikiti ukawa mdogo, yakawa yanatandikwa majamvi nje, watu wakaja, ikawa ni zaidi ya sala ya Ijumaa. Sala alfajiri ni zaidi ya sala ya Ijumaa. Lakini siku moja sasa naenda kumalizia kisa hicho, na ndiyo ilikuwa ni siku kali kweli, kila mmoja katika Waislamu anaisubiri siku hiyo. Tulitupiwa bomu tukiwa tunatoka. Huyo mtu ambaye yupo hapa alikuwa katika watu ambao tulikuwa nao, mashallah, alikuwa bado kijana mdogo, lakini anapenda dini, anakwenda kuswali swala alfajiri. Tulikuwa hatujajuana kivile. Lile bomu lilidumbukia kwenye mfereji wa maji, alikuweza kupasuka, lakini ninadhani kulikuwa na kamkono kidogo ka baadhi ya ndugu zetu wa upande wa pili kwamba nisikimalizie. Walikuwa wanajua kwamba mwisho wa kisa hicho utakuwa ni mwisho mkali sana. Hivyo siku utapata fursa takizungumza kwenye kipindi kisa hicho, tutakifanya kwa ufupi, kwa muda wa dakika 20 tutakuwa tumekimaliza inshallah.
Naam.
Hivyo Kigali ninaikumbuka, na nilipita Kigali miaka 4 iliyopita, nikaswali katika msikiti.
Insha Allah.
Imamu aliponisimamisha kuzungumza dakika 2, msikiti mzima ulirindima kwa vilio, na mimi nililia sana kiasi ambacho nikapoteza fahamu. Baada ya hapo nikenda sehemu inaitwa Majerwa, nikapanda gari kurudi nyumbani Tanzania. Naam.
Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa kweli. Umeacha historia ndefu sana na bado Mwenyezi Mungu tunamwomba aweze kukupa umri mrefu na uweze kuilingania dini yake tukufu.
Amina rabbi. Naam.
Basi nikukaribishe rasmi kabisa katika mada yetu ya leo.
Amina ya Rabbi, amina.
Ramadhani ndio kama hii hapo ipo mbeleni.
Naam.
Waswahili tulioko ugenini tujiandae vipi na Ramadhani?
Naam.
Haswa wewe umeshawahi kufika huku ugenini, unaona mazingira ambayo tunaishi, ni lipi ambayo tunatakiwa tujiandae haswa Waislamu ambao tulioko huku ugenini?
Ulizo zuri, ulizo hilo ukhti Fadila na shekhati wangu, Allah akuhifadhi, si tu kwamba linaulizwa na watu wako Marekani, Australia, Canada na Ulaya, Hata kwa hapa Tanzania, sehemu zote nakwenda kufanya mihadhara ya upokezi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulizo hilo linaulizwa kiasi ambacho inatisha.
Amin ya Rabbi. Naam. Naam.
Mimi mathalan ninaweza nikasema kwamba watu mliopo Marekani huwa munaona kwamba mpo kwenye mbinyo mkubwa wa tabia zisizokuwa za Kiislamu.
Naam.
Wakati mwingine munabanwa hata kuvaa nguo ambazo musingelipenda kuzivaa kwa sababu ya kuchunga tonge la kuingia mdomoni na kusaidia familia zenu ambazo ziko Afrika. Huko mnaona kama mnabinywa sana, lakini mimi ninapokuwa ninaizungumzia Marekani huwa ninaizungumzia kwa sura nyingine inayopelekea baadhi ya watu ambao ninawaita ni almutashadiduna, wale watu wakali kwenye dini wasiokuwa na elimu na dini, kuleta chuki kwa sababu hiyo.
Naam. Mhm. Naam.
Mathalan nitasema mji kama Texas, yani nimetembelea misikiti si chini ya misikiti 5 au 6, ni jambo sikulitegemea, lakini pia niliambiwa kwamba Texas yenyewe na misikiti si chini ya misikiti 400, lakini nchi maskini kama Sierra Leone nimeiona, nao wa Sierra Leone wana msikiti. Ni nchi maskini sana, huwezi ukalinganisha Sierra Leone na Tanzania, huwezi ukalinganisha Sierra Leone na Congo, huwezi ukalinganisha Sierra Leone na Rwanda, huwezi ukalinganisha Sierra Leone na Burundi. Ni nchi maskini sana, pamoja na kwamba ina utajiri wa alimasi na dhahabu, lakini bado ni nchi maskini, ila wana msikiti.
Mhm.
Nchi kama Bangladesh ni nchi ya Asia, ni nchi maskini katika bara la Asia, lakini wana msikiti, na si msikiti tu, bali na wanazahanati kwa kuwasaidia baadhi ya Waislamu kwenda kutibiwa.
Mhm.
Madaktari wanakwenda pale wanatibiwa. Ninakuja mji wa Arizona, ni mji ambao niliuona kidogo una harufu ya Uislamu, una nuru ya Uislamu, una Waislamu wana umoja, Waislamu wanatetea dini yao kwa nguvu zao zote.
Naam.
Nimeswali msikiti, nadhani ni Masjid Ibrahimia au Masjid Ibrahim, nimeswali pale na kuna muhadhara pia niliwahi kuutoa pale, licha ya kwamba muhadhara maandalizi yake yalikuwa madogo.
Naam.
Kuna mmoja hapo anaitwa Sheikh Moji, Allah amlinde na Allah amuhifadhi na Allah amtangulie katika kila jambo analolifanya.
Amina ya Rabbi.
Aliyarekodi, baadaye nikakuta kuna makosa, nikakaa naye chini nikamwonyesha baadhi ya makosa, tukayaondoa kwenye mtandao.
Mhm.
Sasa ninakuja kwenye ulizo, ni vipi Waswahili Waislamu?
Naam.
Maana tukisema Waswahili, tunao Waswahili wengi sana hapo wasio kwa Waislamu, na tunao Waswahili wengi sana hapo ambao wala hawajumuiki na Waislamu wenzao.
Ndio. Naam.
Wapo wengi, hususan kama sisi mathalan, sisi wa Tanzania ndio watu ambao nchi yoyote ambayo tumo tunakuwa kidogo tuna sita sita mpaka tushtuliwe na watu wa Kongo, watu wa Rwanda, watu wa Uganda, watu wa Burundi, watu shtue na sisi ndo tunaamka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hali ya kuwa Tanzania ndio mlango, ndio mwalimu wa Uislamu Burundi, mwalimu wa Uislamu Rwanda, mwalimu wa Uislamu Uganda, mwalimu wa Uislamu mpaka Mozambikano, kote huko ilikuwa inabidi wao ndo wawe mbele katika kulingania dini.
Sadakta.
Sasa hili ulizo ambalo linaulizwa huko na linaulizwa huku, mathalan nimeulizwa ulizo, tutajiandaaje na mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati ambapo dira na hijabu vimeanza kupelekwa kwa mafundi vikabanwe?
Mhm. Mhm. Naam.
Dira inapelekwa kwa fundi ikabanwe, yani fundi aishepu ile dira ili binti atakapotembea atumwe futari sokoni, aende anaonyesha maumbile yake na hata maeneo yake ya mgongoni vile yanavyotetema yaonekane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dira zimejaa kwa mafundi sasa hivi. Hizi hijabu hizi nyeusi sasa zimeanza kupelekwa kwa mafundi kubanwa, na wale wasiobana huku Afrika anatembea amevaa dira na viatu virefu, halafu dira anaishika kwa mbele hapa tumboni mwake, anaishika anaibana kabisa na anaipandisha, halafu vikuukuu miguuni zile shanga ziende zinaonekana.
Mhm. Subhanallah.
Mwanamke anafanya atabaruj, na Allah amekataza katika Qur'ani akasema, wakarna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarruja aljahiliyati lula, salieni majumbani mwenu wala msitoke kama walivyokuwa wanatoka majahili wa zamani. Hapa haijakataza mwanamke kutoka kwenda kufanya kazi, hapana.
Naam.
Mwanamke anaweza akatoka akafanya kazi, mwanamke Anaweza akatoka akenda akaemea, lakini vazi lake atakalolivaa liwe ni vazi zuri, asifanye jambo kwa maksudi, otherwise awe ni jambo la kulazimishwa lile ambalo hana tena uwezo. Na hapa ndipo inapokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo ninachukua kipande kidogo tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ya kwamba wanisaun kasiyatun ariyatu, na wale wanawake ambao watajiona wanavaa kumbe wako uchi. Siku hizi kuna mwanamke anavaa jinzi, ukitazama mapaja yote yanaonekana, unajiuliza jinzi imeliwa na panya au mende? La, hapana.
Subhanallah.
Unasema nimsimamishe nimuulize? Hapana. Lakini kwenye paji lake la uso kuna sijida kubwa kama kitumbua cha mchele kimekosa mafuta. Unajiuliza mbona sasa jinzi iko hivi? Allahu akbar! Huyo binti anaweza kuwa amevaa kitenge, lakini kitenge kile amekibana kiasi ambacho anawafitinisha vijana wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na wanawake wanaovaa hali ya kuwa wako uchi, wao wanajiona wanavaa, kumbe maskini Allah anawaona wako uchi.
Subhanallah.
Ariyatun mumilatun mailatun, wakitembea wanatembea kwa mikogo, yani mwanamke anatembea kama twiga kwa mikogo, kisha ana bigiji tano ameziweka mdomoni, anakwenda anatafuna, macho yake mara anapandisha mbinguni, utasema amenyongwa, anatolewa roho.
Naam.
Wanatembea kwa mikogo, kisha wanawalazimisha wenzao wawe kama wao. Anamfuata shosti wake, shosti, unajua huu ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia, hawa mashehe wanatudanganya, kuvaa hakuna ubaya, basi tunasali, tunafunga, tunatoa zaka, jivalie mwaya. Halafu wanasuka nywele huku nyuma, halafu wanafunga kitu kikubwa kinaitwa siku hizi help me, na hii help me inakuja na maana nyingi ya kwamba mwanamume ukinitaka mimi nina nywele nyingi. Unamdanganya mwanamume barabarani akuone kwamba una nywele, kumbe huna nywele. Anasema Mtume wa umma sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulna aljannata, kamwe hawatoingia peponi. Kisha hakuishia hapo, wala yajidna rihaha, wala hawatopata harufu ya peponi. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na harufu ya pepo ipo umbali mkubwa. Haya pia huku Afrika yapo kiasi ambacho mimi ninasema Marekani kuna unafuu, kwa sababu kama Marekani kuna mwanamke Mexico, kuna mwanamke Nigeria, kuna mwanamke Mburundi, kuna mwanamke Mrwanda, kuna mwanamke Mfilipino, kuna mwanamke Black America, kuna mwanamke mzungu Amerika, amevaa kaptula fupi, yuko kwenye gari, ameweka na AC ndani, kama ni wakati wa joto, kama ni wakati wa baridi, gari inauleta joto ndani, yupo ndani.
Naam.
Lakini huku kwetu Afrika sokoni ndo tunakutana nayo. Marekani hakuna soko, Marekani kuna supermarket. Ukitaka unaweza ukaweka macho ukainamisha macho chini yakawa yamekwisha. Lakini huku Afrika Kariakoo, wewe ukiinamisha macho chini ndo anakugonga, kaka, samahani, nipe njia nipite, I'm sorry.
Naam.
Ehe, yaani ukiinamisha macho utazama juu ghorofani, unamkuta amekaa na kaptula ameweka mguu juu ya mwingine. Kwa hiyo sasa hivi kote kote, iwe Afrika ndo tuko kwenye tatizo kubwa sana, iwe Marekani, lakini tutajiandaaje na nchi kama hiyo?
Naam.
Maandalizi yaliyokuwa mazuri ni maandalizi ya nafsi kwanza, vyovyote vile itakavyokuwa, tujiandae kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kiroho, kinafsi.
Mhm. Naam.
Unajua mwanadamu, ukhti lfadila Sheikhatul Alkarima, sisi binadamu ni watu wa ajabu sana.
Naam.
Utamwona mwanadamu akigongewa hodi hodi, anasema I'm sorry, nisubiri kidogo. Ingia, anaswaki, anaosha uso wake, anatoa tongo tongo. Unaswaki, yupo mlangoni, asisikia harufu mbaya eh? Ndio. Unasafisha uso wako ili akuone umetoka na uso mzuri, ndio, ndio, sawa. Sasa huyu amekuja kukugongea mlango ni binadamu, kumbe unafanya maandalizi ya mwili wako usionekane ni mchafu.
Naam.
Unashindwa kufanya maandalizi ya nafsi yako na roho yako isionekane ni chafu mbele ya Allah.
aliyekuumba?
Allahu Akbar.
Maandalizi mazuri ni maandalizi ya nafsi.
Naam.
Tutakapojiandaa kwa nafsi zetu kwamba tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukayaanza maandalizi ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani, tukiandaa Ramadhani kwa nafsi zetu tunafaulu, kwa sababu hata hawa wacheza mpira, hakuna mchezaji atapewa nafasi ya kucheza bila kuwa na mazoezi. Akifanya mazoezi anapewa nafasi. Allah ameandaa Ramadhani mara moja kwa mwaka kuwa ni mwezi bora kuliko miezi yote, ili watu waombe maghfira kwa Mwenyezi Mungu, wasamehewe madhambi yao.
Naam.
Hivi jamani, Allah anatuonyesha huruma kiasi hiki, hatunyenyekei, hatuzingatii. Hivyo maandalizi ya mwezi wa Ramadhani yanaanza na mwezi wa Shaabani.
Allahu Akbar. Alhamdulillah. Mwanadamu anaweza kujiuliza maandalizi labda ni maandalizi ya vyakula, kama vile nyumbani nakumbuka watu wanaandaa zile kaseti zile au series za kuangalia movie, akiweka kabisa hizi ni special mwezi Ramadhani ili iweze kumpotezea muda mpaka muda wa kufuturu.
Barakallahu. Naam.
Kumbe haya yote hayafai.
Hayafai.
Hayafai. Kikubwa ni nafsi uanze kuiandaa. Ni ibada gani mja ambazo aweze kujihimiza kuzifanya, tukiacha na swaumu yenyewe kwamba ni kubwa, lakini kuna zingine mtu anaweza kusema sijui nifanye kipi ambacho kinaweza kuwa ni kikubwa.
Naam ukhti, nililizungumza hilo miaka iliyopita nikashambuliwa sana kwenye mitandao. Nina imani nikishambuliwa utanitetea kwa sababu tupo kwenye haki.
Naam, ni kweli.
Maandalizi ya kwanza yanaanza kwa kichwa. Kichwa cha nyumba ni mwanamume. Mwanamume anapoyumba katika ibada, familia nzima itayumba, na mwanamume anaposimama katika ibada, familia nzima itakuwa ni yenye ibada, ila kila atakachokuwa ameamua Mwenyezi Mungu. Huyu mwanamume kwanza atafute fadhila ya kwanza nyumbani kwake, kwa sababu kheri na wema unaanzia nyumbani.
Ndani ya kabisa.
Anapotoka kazini arudi nyumbani, kitu cha kwanza awe amekwisha msaidia mke wake kazi. Mtume wetu wa umma aliulizwa na mkewe Bibi Aisha, ni kitu gani ya Rasulallahi nikikifanya kitaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Radhiallahu anha.
Ni maneno gani nikiyasema yatampendeza Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mkewe mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha, ewe Aisha, sema Allahumma innaka afuwu, Mola wangu hakika wewe ni msamehevu mno, tuhibbul afwa, na unapenda kusamehe, faafu anni, Mola wangu nisamehe. Katika ibada kubwa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni dhikri na kusoma Qur'ani. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani jalla jalaluhu, na vibakiavyo vilivyo vyema, walbaqiyatu salihatu, na vibakiavyo vilivyo vyema, khairun inda rabbika thawaban, ni bora mbele ya Mola wako kukupa thawabu, wa khairun amala, na ndivyo vyenye matumaini mema huko kaburini na siku ya Kiyama.
Azza wa Jalla.
Uthman ibn Affan alipoulizwa tafsiri ya aya hiyo alisema ni kukithiri kusema la ilaha illallah Muhammadan rasulullah, Allahu akbar, walillahi alhamd, subhanallah, maneno kama haya.
Rasul.
Jambo la pili ambalo mwanadamu anaweza akakithiri kwalo ni kusoma Qur'an, kwa sababu kusoma Qur'ani hulipwi tu kwa aya, bali unalipwa kwa kila herufi moja.
Naam.
Kila herufi moja unayoitaja Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu.
Naam.
Jambo la tatu linamsaidia mja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutoa sadaka sana na kuwajali masikini, kuwajali wasiojiweza.
Naam.
Tutasema taban kwa upande wa Marekani, Arizona, unaona ni sehemu ambao ndugu ni wengi, ni ndugu wengine nicheza nao mpira wadogo kadha wa kadha na mengi unayafahamu, lakini nani wa kumpa?
Sadaka. Kabisa kabisa. Naam.
Mbona wote wana uwezo, wote wanafanya kazi.
Ni kweli.
Kwanza Mwenyezi Mungu akujalieni katika kazi zenu. Yaani kuna mtu unaweza ukamtumia dola 20 au mtu anakuomba na kwamba nitumie kadola 20.
Allahumma amina ya Rabbi.
Allah, wewe unasema kadola, unasema kadola. Fika Marekani uone ugumu wako kadola unako kasema wewe.
Allahu akbar. Mhm.
Fika uone ugumu wake. Watu hawajui tu bana.
Ni kweli.
Sasa unachagua ndugu katika familia wa damu, unawawezesha kupata iftari, kwa sababu ukhti fadhila, watu wengi wanaingia ndani ya Ramadhani hali ya kuwa hawasemezani na ndugu zao.
Mhm. Naam. Naam.
Hili ni kosa.
Mhm.
Watu wengi wanafunga Ramadhani wamewablock ndugu zao.
WhatsApp.
Hili ni tena anamblock kwenye WhatsApp, anakwenda na kwenye Facebook anamblock, na simu ya kawaida anablock, kote anablock.
Ana blog.
Unajua kwa teknolojia watu mko Ulaya na Marekani mmeendelea.
Naam.
Yaani mtu yuko Marekani hata umtafute kupitia majini humpati.
Alhamdulillah. Mm. Humpati, amepotea.
Hata utumie majini. Watu wanapandishaga majini, ni vitu vya kihuni kihuni tu, wanapandishaga majini.
Yeah, ujanja ujanja.
Hata jini hawezi kumpata mtu akikubloko yupo Marekani.
Naam.
Sasa kukata udugu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukhti, ngoja nikupe kisa kimoja uone umuhimu wa udugu.
Naam, bismillah.
Yupo mtawala mmoja anaitwa Hajjaj ibn Yusuf.
Naam.
Huyu Hajjaj ibn Yusuf siku moja andaa kipindi tumzungumzie.
Inshallah.
Huyu bwana alikuwa ni mtawala, alikuwa na ametawala Maka, Madina kote, na alikuwa na nguvu sana.
Naam.
Kwa hiyo akakamata watu watatu akawahukumu wakatwe vichwa hadharani.
Subhanallah.
Walimvunjia heshima wakamtukana. Sasa mama mmoja akamwendea akamwambia Hajaji, hawa watu unaotaka kuwaua wananihusu, napiga magoti na kuomba wasamehe. Hajaji akamwambia, hebu niambie, wanakuhusu kivipi? Yule unayemwona pale baunsa baunsa, yule mnene mnene kama mwenye kunyanyua vyuma, yule ni kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, na yule amekuwa kuwa kidogo ana vimvimvi, yule ndiye mume wangu, na yule kijana ambaye ndo amekwenda balehe juu kidogo ni mwanangu.
Subhanallah. Allahu akbar.
Hawa wote watatu ona wananihusu. Akamwambia, sasa ninakuomba wawili kati ya hawa nitawakata vichwa, ninaomba chagua mmoja tu utakayemtetea hapa leo nimsamehe.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ukhti, ninaomba ulizo hili likujie, mtoto wako, mume wako, kaka yako, alafu naambiwa chagua mmoja tu.
Naam. Subhanallah. Wote ni wazito.
Mtoto ambaye kabla hujamzaa amekaa tumboni mwako miezi 9, ukhti, unakulakula vidagaa vya kuchemshwa, tena unaviagiza kwa gharama kubwa tu, vidagaa vya Mwanza vitoke Dar es Salaam vipelekwe posta, unavipokea huko.
Naam.
Mafuta lotion hupaki, mume wako kutoka kazini anakunukia vibaya. Wewe unakula ndimu kama huna akili vizuri.
Allahu akbar.
Huko Marekani sikuona udongo, siwezi kuzungumza kitu juu ya udongo, maana sikuona udongo.
Upo. Upo.
Hata mchanga wa Marekani kuweka mdomoni sidhani kama kuna minyoo. Huko ukienda na minyoo wewe mwenyewe utakuwa umeitoa Afrika.
Kuna udongo shekhe.
Sasa na ukishajifungua tu akili yako inarudi kukaa kichwani siku 311 ndo akili inarudi.
Allahu akbar.
Tazama dunia nzima, mwanamke yeyote anayetupa kitoto kichanga, patwa kile kitoto na akikamata yule mama, huwa hahukumiwi. Yule mwanamke hawezi kuwekwa jela hata siku moja. Watampa nasaha, abaki na mtoto na wamsaidie amlee mtoto, kwa kuwa wanajua siku 311 huyu hajawa na akili vizuri mpaka baada ya siku 311. Na ndiye maana mwanamume inabidi uwe makini, siku 311 ziwe ni siku za wewe kumbembeleza mkeo. Hajaji ibn Yusuf akajua mama atachagua mume au mtoto au kaka. Yule mama akasema, mimi ninachagua usimchinje kaka yangu, ama mume wangu na mtoto wachinje.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nimeamua. We mama, huyu mtoto samekaa tumboni mwako, huyu mume wewe si ndio unakula naye unalala naye kitanda kimoja na kwenda naye mea analeta, unamsifu kila siku, imekuwaje uchague hawa wao alafu huyu apone?
Subhanallah. Naam. Mhm.
Akasema, sikiliza nikwambie, mume ukimchinja kesho nitaolewa na mume mwingine.
Mhm.
Mtoto huyu ukimchinja kesho ule mume mwingine atakayenioa atapanda mimba nyingine, nitazaa mtoto mwingine. Kaka je, baba mama wameshakuwa wazee, hawazai, nitampata wapi kaka yangu mwingine?
Allahu akbar.
Unaona, kulinda udugu. Hivyo thawabu nyingine ni kuwasaidia wale ambao wasiojiweza, na yule anayemfuturisha ndugu yake angalau tende au kokwa la tende, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hulikuza lile kokwa la tende au ile tende inakuwa kubwa kama mlima wa Uhud.
Mhm. Mhm.
Thawabu anazikuta kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo katika mambo mazuri kufanya mwanadamu, kwanza ni kusaidia familia yake, kufanya dhikri, kusoma Qur'ani na kutoa msaada wa sadaka kwa wale wasiojiweza.
Naam. Mhm. Mhm. Shukran sana Sheikhe Mustafa Songoro, wallahi subhanallah, umeweza kutuelimisha kiasi kikubwa sana, lakini pia umeweza kutupa vigezo na mifano na visa ambavyo ni hai, umeweza kuvifafanua vizuri kabisa.
Naam,
Nadhani mpaka hivi sasa msikilizaji anaweza kutambua lipi ambalo anatakiwa alifanye ndani ya mwezi wa Ramadhani ambalo linaweza kuwa ni kubwa. Mojawapo umezungumzia kama kusaidia, na kusaidia watu lazima uanzie nyumbani.
naam, naam, nyumbani. Naam,
Kama ni familia, basi uko nayo familia nyumbani, watumie iftari na vitu kama hivyo.
naam,
Lakini pia kuzidisha adhkar ambazo zinaweza kukuliwaza na kutotumia muda kupoteza, labda kama kuangalia sinema na vitu vingine kama hivyo.
naam, naam.
Hivyo hivyo umeweza kugusia pia waume zetu waweze kutusaidia kazi za ndani, kwa sababu ni mwezi ambao ifikapo jioni watu inabidi wakae waungane na familia na waweze kufuturu kwa pamoja. Lakini hizi shughuli mara nyingi sana wanawake huwa hutupiwa jikoni, akihangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni, yupo tu wima jikoni, na ibada nyingi zinakuwa zinampita, mfano kama vile kusoma Qur'ani.
Subhanallah,
Pia na wanaume umeweza kuwahusia waweze kuwasaidia wake zao kazi za jikoni na nyumbani. Tunakushukuru sana kwa hilo.
barakallahu fik. Ni hadithi nilitaka niiweke mezani.
Naam.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi imepokewa na Abi Huraira, na hadithi hii iko katika Sahihul Jamia, ukurasa namba 1862.
Sallallahu alaihi wasallam. Radhiallahu anhu. Naam.
Anasema Mtume wa umma, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika Mwenyezi Mungu kamwe hazitazami nyuso zenu, sura zenu, hapana.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Wa amwalikum, wala Mwenyezi Mungu hana haja ya kuingia kwenye mabenki kutazama akaunti zenu na pesa zenu.
Naam.
Walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu hutazama sana nafsi zenu zimetakasika kiasi gani na matendo yenu yametangulia kwake kiasi gani.
Kiasi gani?
Na hadithi nyingine ni ya huyu Usama ibn Zaidi radhiallahu anhu. Huyu Usama ibn Zaidi ni mtoto wa Zaid ibn al-Harith, na Zaid ibn al-Harith ni yule alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Mwenyezi Mungu akabadili kukataza asiitwe Zaid ibn Muhammad, akaitwa Zaid ibn al-Harith. Huyu alikuwa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kuna baadhi ya mapokezi yanasema siku moja alitoka safari, Mtume alipomuona anaingia nyumbani kwake alisimama kwa furaha mpaka kikoi kikawa kama kinataka kumdondoka.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Alikuwa anamkumbatia huyu Zaid ibn Usama. Zaid ibn Usama ndo kamzaa huyu Usama ibn Zaidi, na Usama ibn Zaidi alishuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa unaoshwa mwili wake, na yeye ndo alikuwa anamwagilizia maji kwenye mwili tahara wa Mtume wa umma.
Mhm.
Hivyo si sahaba wa kubeza, mtu ambaye ameona sehemu anaoshwa kiumbe tahara na alikuwa anaona wahi unashuka, kisha anamuona anaoshwa, si sahaba wa kubezwa. Anasema Usama, nilimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja, lima araka tasumu shaharan min shuhuri ma tasumu min Shaaban, kwa nini ninakuona unafunga sana mwezi wa Shaaban tofauti na miezi mingine?
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, dhalika shaharun yaghfalu nnasu anhu, huu ni mwezi watu wameghafilika kwayo, watu wanajiandaa tu, nitapata pesa wapi, niweke unga ndani, niweke mchele ndani, mafuta ndani, niagize migwebuka kutoka Kigoma, niagize yani ni mwezi watu wameghafilika nao, hivyo mimi ninafunga sana. Akasema Mtume, wa huwa shaharun turfau fihi al-a'malu ila rabbil alamina, na huyu ndio mwezi ambao matendo yetu yanapandishwa kwa Mwenyezi Mungu mlezi wa dunia nzima. Kwa hiyo hizi siku zimebaki, ukhti alfadila, yani hamasisha watu kusema la ilaha illa Allah na kumswalia Mtume na kusema astaghfirullah wakithiri katika hizi siku 8 9 zimebaki.
Naam. Naam. Mhm.
Hadithi ameipokea Imam An-Nasai ni hadithi namba 2357 na Imam Ahmad ni hadithi namba 21753. Na Na naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kisha namwomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhurumie na atuweke katika njia ya waja wema waliotutangulia. Wallahu aalam.
Allahumma amina ya rabbi thumma amina ya rabbil alamina. Shukran sana Shekhe Mustafa Songoro kwa muda wako ambao umeweza kutumia katika kipindi chetu hichi Waswahili Ugenini.
Naam, barakallahu fiki.
Shukran zangu za dhati zikufikie hapo ulipo uliweza kufuata kipindi mwanzo hadi sasa twafikia ukingoni. Tafadhali endelea kusubscribe chaneli yetu kwa jina la Khadija Umu Mustafa, lakini hivyo hivyo endelea kufollow Instagram, Facebook na TikTok ukitumia jina la Khadija Umu Mustafa. Basi sina budi ya kutakia siku iliyokuwa njema na ubaki na amani ya Mwenyezi Mungu. Masalam.
Ulikuwa ukisikiliza Waswahili Ugenini. Yapo mengi ya kujua yanayojiri katika Waswahili Ugenini. Changamoto gani Waswahili walioko ugenini wanapitia? Yapo mengi unatakiwa uyajue kuhusu Waswahili Ugenini. Endelea kusikiliza Waswahili Ugenini ili uweze kujua mengi kwa Waswahili waishio ugenini.